Ni upweke mtupu unaokualika katika eneo hili, kijiji kilichotulia cha Kinuria, eneo la Buuri, kaunti ya Meru. Na laiti chumba hiki kingekuwa na uwezo wa kusimulia yaliyojiri ndani mwake, usingetamani tena kusimuliwa matukio na vioja vilivyojiri hapa.
Mimi nilikuwa kanisani, alafu chief nikapigiwa simu ikapigwa, tukaambiwa sisi tunaitwa nyumbani na bwana chief, iko maneno ilitendeka.
Ndiyo barabara ambayo msichana wa miaka 17 ametembea kwayo akienda kuteka maji tangu kuolewa kwa jamaa mmoja, jamaa ambaye amekuwa akimdhulumu mkewe usiku na mchana. Kama ada, yeye humwachia mamake mkwe mtoto anapoenda kuteka maji, na ni vivyo hivyo alifanya jana.
Alipoingia alikuta ndugu ya kijana huyu, kijana ya ndugu yake, wakiwa wanateta hapo wakisema ya kwamba wakimpata watamuua. Sasa akahofia, akajificha kwa mahindi,
Japo alisikia mwanawe akilia, hakuthubutu kuenda chumbani kwa sababu alihofia usalama wake. Kupigwa kama ngoma kila siku ndiyo maisha ya msichana wa mwenyewe. Akalala kwenye shamba la mahindi huku mumewe na nduguze wawili wakisemekana kumbaka mtoto huyo.
akanuia kwenda kupumzika huko, na alipoenda ndiye alikuta mtoto ambaye aliacha kwa nyumba ya bwana yake, alimkuta amelazwa hapo akiwa ameaga.
Hapo ndipo habari zikazagaa kama moto jangwani. Kwa sasa majanadume hayo yamekamatwa na yanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Subuiga. Tom Wanjala, Nipashe Wikendi.